Kazi imepatikana, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, yule jamaa hataki kutoa kazi hivi hivi bila pesa, anahitaji 100,000. Sasa nyumbani vipi, unaweza kupatikana 100,000?
Yaani hata sina uhakika kama inaweza kupatikana. Labda kama nitaongea na mama, kama atakuwa nayo basi mimi nitakuletea.
Sio laki yote, na mimi kidogo nitachangia, lakini kuchangia kwangu mimi naweza kuchangia labda 25,000, 30,000. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba inabidi nyinyi mkapambane mtafute 70,000.
Basi sawa, haina shida, mimi nitaongea na mama. Nadhani inaweza kupatikana. Basi kama itapatikana tutaweza kwenda kufanya kazi.
Lakini pia msemo unaimba. Mimi pia sijakubaliana na mawazo ambayo wewe sijui sivyo. Unajua kipaji kizuri sana. Naona watu wanatoka kwa ajili ya vipaji. Sasa nipo tayari kukusimamia. Mimi nina washikaji zangu kibao kwa kweli wanangu kabisa ile ile. Kwa nitakachokifanya ni kukupeleka na kuzungumza nao kwa sisi fanya japo ngoma hii. Tayari?
Ndio, mimi niko tayari.
Ah. Lakini inakuwa ngumu kukupeleka hivi hivi bila kuona unachokifanya. Sijajua uwezo wako wa kuimba. Mimi ndio nilikuwa mwimbaji. Na ninapoimbia mimi wewe sio mchezo. Mimi naimba balaa. Niimbie kidogo.
Tuna siku ya tatu toka tumeachana, yani juzi kuamkia jana, yani hata wiki haijaisha, kinachosikitisha
Ah. Yaani unasema unaimba, unataka kwenda studio, nyimbo yenyewe ndio hiyo. Ndio unaimbaje sasa? Unaimba maflati nini? Mwanangu, muziki upo hivyo. Alafu usifikirie kama muziki ni rahisi rahisi tu. Hakuna muziki rahisi. Muziki ni mgumu. Nakupa nafasi nyingine. Una nyimbo yako? Hebu niimbie labda hiyo nikupe nafasi nyingine. Naimba sio.
mdogo mdogo nkatembea, nkaanza tafuta jamaa, na ndugu akanambia mimi nitazunguka sana, kazidi ng'ang'ania, nkijua sitojuta, maana ni hali ya kidunia, napaswa kujikita bwana. Mtoto kike nkajikaza kusumbukia nachokitaka.
Sasa hilo ndio goma. Yaani ile mwanangu mjini tunaenda. Yaani ukisikia nyimbo ndo kama hiyo. Lakini sasa mwanangu, kama unavyojua, kurekodi sio kazi rahisi. Lazima pesa itumike. Mimi nimekubali kwenye muziki. Nitagharamia kila kitu kuanzia audio mpaka video zote mimi nagharamia. Hakuna shida. Ila mimi kuna jambo kidogo nataka tusaidiane hapa, tupeleke sawa kidogo. Sawa? Fanya kazi shughuli zako. Unajua
Usiku mimi nyumbani kwako usiku kufanya nini?
wewe sio mtoto, wewe ni mtu mzima unajua. Kuna vitu lazima vifanywe vitu ili viende sawa.
Sasa si babangu wewe.
Kwamba mimi ni baba yako. Lakini sasa sio kivile kwa sababu yule mimi kwa rafiki zangu, sio ndugu yangu. Na wewe mkubwa mzima unajua urafiki wetu wa mimi na baba yako jinsi ulivyo. Ni urafiki urafiki. Fanya hivyo kwangu.
Yaani kwa sababu nina shida ndio nije nyumbani kwako usiku unitumie mimi kwa sababu tu unataka kunisaidia kweli?
Mimi sijasema nakutumia, sikutumii.
Mimi siwezi. Yaani kama ndio hivyo mimi basi nyumbani kwako siwezi kuja na kazi nitashindwa kufanya. Lakini kama vipi mimi nitaenda nyumbani kuchukua hiyo 70,000 nitakupatia tuendelee kufanya kazi. Lakini kama unataka nije nyumbani kwako usiku na wewe ni babangu, mimi siwezi.
Huu ni msaada ambao mimi nautoa. Kuna vitu lazima vifanyike ili viendelee kufanyika mwanangu.
Yaani unitumie kisa nina shida.
Changamuka.
Siwezi, hapana.
Wewe nani wewe? Mama.
Rafiki yangu yule mwanaume anakutana naye pale mpaka akawa anaondoka ni mwalimu wangu, alikuwa ananifundisha nyimbo na niliamini kupitia yeye nitatoboa.
Berita, utatoboa kimaisha, utatoboa kinini? Mbona yeye hajatoboa, tujamuona popote mpaka kwambia utatoboa.
Nitatoboa kimaisha, na niliamini kuwa maisha yangu yatabadilika, lakini dada yangu alienda na kumkoromea sana, naye ndipo akaacha, na ndo akanigombeza na kuniambia kuwa nisimfuatilie na nimwache na maisha yake.
Unalia kwa sababu ukikataa ndoto zako zitaishia hapo, au Berita kuna kitu kingine kinaendelea?
Hapana, ilikuwa tu ni mazoezi ya nyimbo. Lakini rafiki yangu, mimi nilitokea kumpenda, niliamini kuwa tunavyozidi kadri tunavyoendelea naye atakuja kunipenda, lakini dadangu akaja kuharibu vitu vyote pale alipoenda kumpiga.
Yaani mimi ningekupa dada yako, sio kumzalisha hadharani pale, ningemchapa fimbo. Yaani mimi naona pale hajafanya chochote. Maana unaingizaje mapenzi na shule? Au ni vitu vitu tofauti?
Mapenzi ni mapenzi na shule ni shule. Tatizo moyo Zuena, sio kwamba ukiwa unasoma ndo uruhusiwi kupenda. Hapana, ni unapenda, sio kwamba ndo huwezi kupenda. Sio kweli. Mimi nasoma lakini moyo hausomi.
Hivi unachokiongea unakielewa wewe? Au unaongea kisa ushaongea tu?
Sasa naishatokea nimempenda, nitafanyaje? Nasema hisia zangu.
Soma kwanza Berita, mengine utayakuta tu. Mbona lazimisha kitu ya kiingiliani?
Siwezi, siwezi. Nampenda, nampenda, na alivyonikaribia nimeumia. Kwa nini we vile?
Unataka ukae mbali na shule? Sasa utakaa karibu na shule kwa kukaa karibu na mapenzi. Ndio maana shule ukienda yani akiingiliki, yani unakuwa mjinga mjinga.
Hapana.
Sasa endelea kulia, mimi natoka hapo naenda kumwambia dada yako. Kwa hiyo niende nikamwambie dada yako kama umekaa hapo mdogo wake unajiuliza kuhusu swala la mapenzi.
Zuena, nakuomba usimwambie dada.
Naenda kumwambia dada yako kwa kila kitu unachokiuliza kuhusu mapenzi hapo. Mnaona hata umuelewe dada yako anachokuambia. Wewe endelea kulia.
Mbona kila siku mtihani kwangu.
Nini ipi kweli?
Mimi nimeelewa, dakika mwisho sitaki huko.
Wewe hujaelewa.
Wewe sikia, usiletee mambo ya ajabu. Kila mtu na mambo ya
Wewe
Unatoa kitu gani kwani wewe? Mbona hata mambo kiji?
washalewa.
Ah, wewe hamna, kama mkubwa hajalewa. Huyo hapa dakika mwisho vizuri, sema yule ali Ashura mzingua. Ah, kumbe unajua. Unajua. Mama, unajua kumbe huyo. Anamzingua. Ah, kasema sema dakika mwisho nafuata yule kule, nafuata yule.
Ashura.
Mfano, mfano, mfano.
Ah, wewe kaa hapa, kaa.
Ashura.